Wanahabari, mimi nimefika hapa leo pamoja na naibu waziri wa fedha kwa ajili ya kufuatilia au kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu soko letu la Kariakoo. Lakini kabla sijafika huko, nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umekuwa ukiifanya katika kuwapanga wamachinga, na wewe mwenyewe ni shahidi, nimekuwa nikikupigia simu mara kwa mara kukutia moyo. Na mimi nataka kusema wanahabari, lazima miji ipangwe. Lazima miji yetu ipangwe. Na juzi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza kwamba tunahitaji miji iwe safi na salama. Kwa hiyo kwenye hili Mheshimiwa Makalla kwa kweli pamoja na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam mmesimama imara katika kuhakikisha kwamba mnawapanga wafanyabiashara wadogo wadogo ikiwemo wamachinga. Changamoto hazikosekani, lakini kazi yetu ni kuzitatua. Nadhani mwezi ujao tutafanya kikao. Nimewaita afisa mipango miji wa halmashauri zote nchini. Tunaoyaona leo yanayotokea katika jiji la Dar es Salaam, Mwanza, Arusha ya kuwapanga wafanyabiashara wadogo wadogo, hatutaki tuyaone yanatokea katika miji mingine ambayo ndiyo inachipukia. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu Novemba tayari nimeshamwelekeza katibu mkuu, tutawaita maafisa mipango miji wetu wote wa halmashauri. Hivi unakuwaje afisa mipango miji watu wanajenga kiolela, wewe uko pale? Kwa kwenye hili niliona nianze kukupongeza Mheshimiwa Amos Makalla kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Nafahamu umepata changamoto nyingi, lakini na mimi nimekuwa nikikutia moyo mara kwa mara, na tutaendelea kushirikiana kuzitatua changamoto. Mkuu wa wilaya wametuletea barua kuomba majengo ya National Housing, na Mheshimiwa Lukuvi ameshatuma timu yake, wamekuja kufanya ukaguzi. Kwa hiyo pia kuna baadhi ya majengo tunaweza pia tukayatoa, wenzetu wa Wizara ya Ardhi wanaweza pia wakayabadilisha kwa ajili ya kazi hiyo.